Nashangaa sana wapuuzi. Kuna wapuuzi huwa wanaongea vitu vya ajabu. Kuna mtu mmoja nimewahi kumsikia, sijui ni wapi, anasema eti ni vibaya unaenda kujitambulisha mahali, unajitambulisha mahali kama umeokoka, sio lazima watu wajue kama umeokoka. Nikasema what a rubbish. Eti haina haja ya watu kujua kama umeokoka. Ina maana wewe kuna maisha unayaishi ambayo hayaendani na huo ulokole. Yesu anasema jionyeshe. Mungu anasema jionyeshe umekubaliwa na Bwana. Ndio maana mimi mahali popote mtu akiniita mtumishi namuitikia kwa meno yote. Naam, niko hapa baba. Habari yako? Mimi popote ninapoenda napenda nitambulike kama mtumishi. Alafu sijui ni kwa nini hata watu wasiokujua, hata watu wa mataifa, kama una kitu cha Mungu ndani, wakikuona tu wanajua ni mtumishi. Jana tumetoka kwenye ibada, tunapita pale Sinza, tumekutana na muhuni mmoja amekaa barabarani. Mhuni akaniita, wewe ni mtumishi, umepita hapa, wewe ni mtumishi, unamtumikia Mungu na una kitu kikubwa sana. Akasema huyu mtu amejuaje? Na ni usiku, ni mhuni. Sio kwamba nilikuwa napita labda, unajua zamani kulikuwa wainjilisti, ili mtu ajulikane ni mtumishi, ilikuwa inasemekana mpaka mtu anatembea hivi avae koti kubwa, alafu nakuta amevaa kuja anaingia humu. Kwa eti mtu akionekana ni mtumishi mpaka avae suruali kubwa na nini, ndio zamani hivyo. Lakini nilikuwa nimevaa kawaida kama watu wengine, lakini akasema wewe ni mtumishi, unamtumikia Mungu.